Wa kawaida. Wewe sio mtu ambaye kila mtu atakupeleka, na ndio sababu unakuta mara nyingi jirani ya kinani kidogo unaanza kushauti, mutanikoma hii mwaka, mutanikoma. Mungu na mtu wa Mungu, uko na Mungu, wacha kushauti. Ingia katika chumba chako cha siri, mwambie Mungu, naona hiyo mdomo ya jirani nayo iko naongezeka. Mungu, switch off hiyo mdomo, sitaki hizo kelele. Mungu ambaye ajibuye sirini, anayejibu sirini, anayejibu kwa moto, anayejibu kwa maishara. Eliya aliambia nini wale manabii wa Baali alipojenga madhabahu yake? Akawaambia chimbeni mitaro, wakachimba mitaro. Akawaambia sasa mwageni mapipa, madramu ya maji, ikaanza kumwagwa. Madhabahu yote ilikuwa iko kwenye nini? Kwenye dimbwi la maji. Sasa akaita huyo Mungu ambaye anayemtumikia, alijibu kwa moto. Biblia inasema moto ulianza kuramba yale maji, ukakausha maji, ukaanza kuramba zile kuni, ukakausha, ukaramba ile zabibu ikakausha, ukaramba na yale mawe, na mawe huwa hayaungui, lakini yaliungua siku ile. Na ukitaka madhabahu iungue moto, Mungu alete moto, wacha kupigapiga kelele yenye haina maana.
Kweli.
Mimi naye nitamkomesha, siwezi muacha hivyo. Hata kama naendaka kanisa, nitaenda kuomba msamaha. Hiyo msamaha yako ni fake na haitasamehewa, maana unapoenda kufanya kusudi, Mungu hawezi kusamehe msamaha wa kusudi. Kuna mbegu. Nataka niwaambie mchana wa leo kwamba moyo wa kila anayemwamini Kristo uko kwenye madhabahu, na ikiwa moyo wako uko kwenye madhabahu, ile Warumi 12, hebu soma 12 mstari wa kwanza na wa pili tuone Warumi anasema, Paulo anaambia nini Warumi? Watu ambao hawakutaka kuelewa maana ya kutoa, maana ya sadaka, maana ya dhabihu.
Warumi 12 Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
12:1 anza. Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoweni miili yenu, miili yenu iwe nini?
Dhabihu iliyo hai, takatifu, na samahani, takatifu inayompendeza Mungu.
Dhabihu iliyo hai na takatifu, Aha. Inayompendeza Mungu.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo nini? Simama kwanza hapo, simamia hapo mtumishi. Dhabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu ni nini?
Ibada yenye maana.
Ndiyo ibada yenye maana. Sasa ni nini hiyo ibada yenye maana? Ni nini? Miili yenu. Ambia jirani yako, mwili wako. Kwa hiyo toa dhabihu iliyo bora na kumpendeza Mungu. Dhabihu iliyo bora takatifu na ni wewe mwenyewe. Na wewe ukiwa na wallet, ina maana wallet utaiacha. Ukiwa na pikipiki utaiacha. Ukiwa na gari utaiacha. Ukiwa na nyumba, ina maana kila anayemwamini Kristo, kila ulicho nacho papa, na makochi na nini na viatu vyako na ile nyundo ya kwenda kujenga nayo ni ya nani? Ni ya Mungu. Tayari imeshatolewa, tayari iko katika nini? Iko katika madhabahu. Mstari wa pili anasema nani?
Inasema hivi: msifuatishe tena
Msifuatishwe, msifuatishwe tena
mfano wa ulimwengu huu,
kwa mfano, au Kiswahili kingine kinasema namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonyesha.
mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Wangapi wangapi tutabadilika mchana wa leo? Inua mkono kama unataka mabadiliko. Lazima msifuatishwe namna ya dunia hii, msifananishwe na dunia hii, mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ndo zile ambazo unakuja na sadaka. Na kumbuka tukingali watoto wa Sunday school, lakini sio hii wakati yenu, nyinyi mlikuwa sawa. Sasa unaenda unapewa vingorongoro uende utoe sadaka. Sasa unakuta huko naenda, kabla uingie kwa mlango wa kanisa, huko maandazi kasenta pale, maandazi imewekwa, ile maandazi ya kongo mrefu hivi iko na sukari kibao. Unaangalia niende nitoe sadaka au ninunue maandazi.
Unaenda unaingia kwa kanisa, mnaimba mambo sawa sawa, mnamaliza, mnatoka, ile saa ya sadaka unasema hapana, ile maandazi lazima. Sasa unakuja unachukua maandazi, unafika nyumbani, mama anauliza ulitoa sadaka? Ati ilianguka. Wangapi tulifanya hivyo? Mimi nilifanya hivyo. Wangapi na nyinyi wa siku hizi hamjafanya hivyo.
Nami.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaposema imeanguka na umeangusha nini? Baraka. Maana wazazi walipokuwa wanatupatia sadaka, wanatufundisha kanuni ya kufanya nini? Ya kuwa watoaji. Ambia jirani yako, shetani anafedheheshwa na sadaka.
Shetani anafedheheshwa na sadaka.
Maana kuna watu wanafikiri labda nikienda kutoa, Mulumba atakula, yeye na mke wake atavaa. By the way, wake zetu wanavaa kwa neema za Mungu. Ukiangalia sadaka 200, 300, sasa itanunua Grand Super
Hakuna.
au itanunua kiatu ambacho nimevaa hapa?
Hakuna.
Kiatu chenyewe 8,000. Sasa unaangalia sadaka 200, 300, itafika lini? Na ndiyo sababu nataka nikuambie siri, Mungu anafungua milango. Wachungaji hawaishi kwa sababu ya sadaka, tunaishi kwa sababu ya neema ya madhabahu. Na ukitaka uishi kwa neema ya madhabahu, fungua moyo, kuwa natoa, na usingoje uambiwe ati tuko na harambee. Ndio wengine wanataka tuko na harambee, ndio unasikia mtu anasimama, mimi nitatoa mabati 10, anataka kujionyesha tu aonekane yeye ndio mzee wa maokoto, ako na pesa. Lakini sadaka ni ile ambayo mtu anakuja anakuambia. Siku moja niko nafundisha, tuko online na niko naambia wanafunzi walete pesa za ID. Mtu mwingine akaniandikia, sasa mchungaji, hiyo ID inaweza kuwa ngapi? Nikasema kila mwanafunzi 600. Akasema sasa si ninaweza kuwasaidia angalau hata kidogo? Nikasema ndio, itakuwa ni baraka. Akasema lakini usinitake, nataka tu niwasaidie kidogo, kama naweza saidia 400 alafu wao waweke 200. Si mlilipiwa hiyo? Na akaniambia hataki aseme. Sadaka ni siri hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usingoje tutoe sadaka ya onse ndo uonekane, maana sadaka siyo ya kawaida, ni makubaliano, ni mikataba ya wewe na Mungu. Maana Yesu ameambia watu mahali sadaka zitakaa na ndipo na nini na roho zenu zitakaa. Kwa hiyo mnapotoa hii sadaka inaenda wapi? Katika aspect ya kimwili itakuja hapo, tuone kumeingia ngapi, tunadaiwa ile kilo ya misumari tunadaiwa. Inafanya ni kazi ya Mungu, sio kazi ya Mulumba wala ya Paulo. Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako, muulize unafikiria nini? Kitu ambacho nataka nimalize nacho, ninataka kusema kitu kimoja. Ardhi ni wewe, na ikiwa ardhi ni wewe, unaweza ukafanya maisha yako au mwili wako kuwa rutuba ya kila aina ya zao. Kuna wakina mama wanaojiuza, lakini siku hizi sio wakina mama tu, na wakina baba wanaojiuza, na kuna wale ambao wanaojibadilisha, alikuwa mwanaume anakuwa mwanamke. Na si wakati mwingine tunaambiwa msikuwe na nyanyasa watu, msikuwe na tenganisha watu, hatutenganishi watu. Lakini Sodoma na Gomora Mungu aliangamiza kwa sababu ya nini? Ya hao watu. Kristo anawapenda, tuwahubirie wakuje kwa Kristo. Lakini Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya wale wanaojibadilisha. Alikuwa mwanaume anakuwa mwanamke, alikuwa mwanamke anakuwa mwanaume na